Mboni Talk Show, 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 Mboni Talk Show.
Oh yes, karibu katika The Mboni Show tukiwa tunarindima Iringa. Niko Iringa kama ambavyo unaona venue yetu imebadilika. Mshazoea seti ya Mboni Show. Leo hakuna seti ya Mboni Show. Leo tuko Iringa. Tuko katika ngome ya Chifu Mkwawa. Sio kitu rahisi rahisi. Kwa hiyo show ya leo itakuwa very special. Kuna vitu vya kujifunza, kuna vitu vingi utashangaa ni kwa nini.
Mkwawa aliyamaliza maisha yake mwenyewe akiwa na miaka 43 tu, lakini ni baada ya kuongoza mapambano ya kishujaa dhidi ya utawala wa Kijerumani. Jina lake halisi ni Mtwa Mkwava Mkwavinyika Ndevi Valogosi Simkali Silingamba, ama wengine wakimtaka Chifu Mkwavinyika Munyigumba Mwamunyinga. Alizaliwa mnamo mwaka 1855 na akafariki dunia tarehe 19 Julai 1898. Jina la Mkwawa lilitokana na kifupisho cha Mkwava Mkwavinyika, maana yake mtawala. Yeye ndiye alikuwa mtawala mkuu wa kabila la Wahehe. Mnamo Julai 1891, Emil von Zelewski aliongoza askari 300 wakiwa na bunduki wakikutana na askari 3,000 wa Mkwawa wakiwa na bunduki chache tu za kienyeji na mikuki. Jeshi la Mkwawa lilifanikiwa kumua Zelewski. Ilichukua tena Wajerumani miaka mingine minne kuweza kuangusha utawala wa Mkwawa. Licha ya kufanikiwa kuangusha utawala wa Mkwawa, Mkwawa mwenyewe aliweza kuwaporochoka. Mkwawa alikuwa na mbinu nyingi za kupigana na kujilinda. Alitengeneza mfumo mzuri wa usalama na alijua jinsi ya kuwakabili wazungu waliofanya majaribio kadhaa ya kumvamia wakiwa na bunduki pamoja na mizinga. Wajerumani mpaka leo hawawezi kumsahau Mkwawa. Utawala wake ulisambaa kuanzia kusini mpaka eneo la kati ya Tanganyika. Baadhi ya hadithi zinasema kuwa Chifu Mkwawa alisalitiwa na mtu aliyemwamini sana aliyeitwa Mtaki Mwanyenza. Mtaki asili yake ni Mnyamwezi wa Tabora, hakuwa Mhehe. Alifika Kalenga katika makao makuu ya Chifu Mkwawa alipowapeleka Waarabu waliotoka nao Tabora. Waarabu hao walikuwa wanatafuta watumwa. Mtaki alikuwa na ufahamu wa kujua lugha zaidi ya moja. Pia Mtaki alikuwa anafahamu kwamba himaya ya Chifu Mkwawa ilikuwa ina nguvu kiasi gani, na alifahamu vita ya Mkwawa na Wajerumani jinsi alivyopigana kisawasawa. Waarabu hao na Mtaki walipofika hapo walifanya biashara za pembe za ndovu, ngozi za wanyama mbalimbali ikiwemo nyati, simba, chui na kadhalika. Mtwa Mkwawa alivutiwa na Uislamu, hivyo akaslimu, na Bwana Heri akamkabidhi vazi la kanzu pamoja na kilemba, mavazi ambayo mpaka sasa huvaliwa na machifu wote waliokuja badala yake. Mkwawa hakuwa mbinafsi, aliwapenda sana watu wake. Zile pembe za ndovu na ngozi za wanyama ambazo aliwauzia Waarabu walibadilishana na nguo, nguo ambazo ziligawanywa kwa watu wa himaya yake. Kihistoria, watu wa himaya ya Mkwawa ni miongoni mwa jamii za kwanza Afrika Mashariki kuvaa nguo. Baada ya biashara hiyo kufanyika na kuunganisha kati ya Chifu Mkwawa na Waarabu wale, Mtaki aliona fursa nyingine ya kuwa karibu na Mkwawa. Mtaki alimshauri Mkwawa kujenga boma la makazi ya Mtwa, boma ambalo litakuwa limezungukwa na uzio mkubwa wa ukuta. Kabla ya ushauri huo, makazi ya Mtwa yalikuwa hayajazungushiwa chochote. Mtwa Mkwawa alivutiwa na ushauri huo wa Bwana Mtaki, akakubali kujenga. Katika hadithi nyingine zinasema kuwa Mtaki alimshawishi Mtwa Mkwawa kumwoa binti wa Mtemi Isike wa Tabora aliyeitwa Ilagila binti Isike. Hivyo akatokea kumwamini sana Mtaki, akimwona kuwa ni mtu mzuri. Baada ya hayo yote, Mkwawa akamtawaza Mtaki kuwa Mhehe Na kwa vile Wahehe wana koo zao, Mtaki akatangazwa kuwa Mhehe wa koo ya Mwanyenza. Ndipo hapo akaanza kuitwa Mtaki Mwanyenza. Utawala wa Mkwawa ulikuwa na utaratibu wa vyeo. Alikuwepo Mtwa ambaye ni yeye mwenyewe, na vilevile walikuwepo wasaidizi wake ambao walifahamika kwa jina la Wazangila. Kulikuwa na kanda nne ambazo kila Mzangila alikuwa akiongoza. Kila kiongozi alilazimika kupeleka taarifa kwa Mtwa Mkwawa, hivyo kufanya kazi ya uongozi kuwa rahisi. Mkwawa alipomshiba Mtaki, aliamua kumteua naye kuwa Mzangila, lakini hakuwa na eneo la kutawala, bali alimfanya kuwa Mzangila maalum. Jukumu alilompangia lilikuwa ni usimamizi wa ujenzi wa boma la makazi ya Chifu Mkwawa ambalo liliitwa Lipuli. Baada ya ujenzi kukamilika, Chifu Mkwawa alianza kuishi ndani ya Lipuli. Lungemba ni mji katika Iringa ya sasa, ni kama kilomita 62 kutoka Iringa mjini. Huko nako kulikuwa na makaburi ya Mtwa Munyigumba na ndugu wengine wa ukoo huo. Wapo waliosimulia kwamba chimbuko la Mtwa Mkwawa ni Ungazija, na wapo waliosema kwamba chimbuko la Mtwa Mkwawa ni Uhabeshi. Ila sisi The Mboni Show tunaamini kwamba Mtwa Mkwawa asili yake ni Uhabeshi. Ukoo wa Mtwa Mkwawa ulianzia kwa mtu aliyeitwa Mufwimi, yaani mwindaji, ambaye mtu huyo alitokea Ethiopia. Mufwimi alipita akiwinda kutokea Ethiopia, Kenya kabla ya kuingia Tanganyika na kujikuta yupo Usagara na hatimaye eneo la Nguluhe Dabaga akipitia Ikombagulu, himaya ya Chifu Mwamududa. Wengi walimfananisha na mtu wa kabila wa Kamba kutoka Kenya kutokana na umbile lake kubwa. Wakati huo eneo hilo Iringa ya sasa lilikuwa na makabila mbalimbali. Walikuwepo Wahafiwa katika bonde la milima Welu, Luvango, Watunde, Lugulu, Makongati, Kalenga, Kipangala, Kihesa, ambapo makabila hayo yote walikuwa Wahunzi. Mufwimi alikuwa mwindaji mkubwa wa nyati na pia alikuwa hodari sana wa kuchoma nyama, na alikuwa akiipaka chumvi ambayo ilikuwa haifahamiki kwa wakazi wa himaya hiyo. Alimpelekea zawadi ya nyama choma Chifu Mwamududa aliyeipenda mno kwa ladha yake. Alipendwa na kukaribishwa na Mwamududa kuishi kwake, lakini akaanzisha mapenzi ya siri na Semduda, binti wa chifu huyo, ambaye alikuwa amewakataa wachumba wengi sana. Binti huyo akapata ujauzito. Mufwimi akaogopa kwa kuona amefanya kosa kubwa. Jioni moja akamwita Semduda na kumweleza kwamba yeye anaondoka, lakini akampa maagizo, ikiwa atajifungua mtoto wa kike amuite Mng'anzagala, na akiwa wa kiume amwite Muyinga Mufwimi, maana yake ni muhangaikaji mwindaji. Mufwimi alitoroka kwa hofu ya kuuawa na Mwamududa, akaenda kuwinda huko na huko hadi Kamba alipouawa na nyati. Hakuna ajuaye lilipo kaburi lake. Lakini kumbe mtawala huyo alifurahi sana kusikia binti yake ana ujauzito wa Mufwimi, maana alijua sasa angekubali kuolewa. Kwa bahati nzuri, binti huyo alijifungua salama mtoto wa kiume, hivyo akamuita jina la Muyinga Mufwimi kama alivyokuwa ameelezwa na Mufwimi mwenyewe. Chifu Mwamududa hakuwa na mtoto wa kiume, akaamua kukabidhi utawala wake kwa mjukuu ambaye ni Muyinga Mufwimi, alikuwa hodari wa vita. Kwa hivyo basi, uchifu huu wa Mkwawa ulitoka kikeni, na hapo ndipo uchifu ulipoanzia pamoja na ukoo wote wa maarufu wa Muyinga. Baada ya hayo yote kupita, Mtwa Munyigumba alifariki mwaka 1879 katika kijiji cha Lungemba, akiwa amefanikiwa kuziunganisha koo zaidi ya 100 ambazo baadaye ndizo zilizozaa kabila la Wahehe. Wakati Muyiyumba anafariki, Mtwa Mkwawa ambaye ni mtoto wake wa kwanza alikuwa na umri wa miaka 24. Kutokana na umri mdogo wa Mkwawa, ikabidi asikabidhiwe kwanza uchifu kwa wakati huo. Hivyo ukoo ukamteua mdogo wake Munyigumba Mtwa Mhalwike. Alizaliwa na mke wa tatu wa Mtwa Kilonge, mama wa Sekindole. Hata hivyo, muda mfupi baada ya Mtwa Munyigumba kufariki na kutawazwa kwa Mhalwike, Utawala huo ukapinduliwa na mmoja wa wafuasi wake na pia mkwewe aliyekuwa amemuoa binti yake. Mtu huyo Mwamubambe Mwalunyungu alikuwa ametokea eneo la Wasa, na enzi za utawala wa Munyigumba ndiye hasa aliyekuwa akitumwa kazi ndogo ndogo kiasi cha kupendwa na hatimaye akapewa binti wa chifu. Wahehe hawakufurahishwa na utawala wa Mubambe anayechukuliwa kama adui mkubwa zaidi katika historia ya kabila hilo kuliko hata Wajerumani. Kwa hiyo wakapanga mbinu za siri kumrejesha Mtwa Mkwawa kutoka uhamishoni. Mtwa Mkwawa wakati huo alikuwa amejifunza mbinu za juu za kivita, akaamua kurejea na kuunda jeshi lake ili kupambana na Mwamubambe. Hata hivyo, wapiganaji wengi wa Mtwa Mkwawa waliuawa na Mwamubambe, mtu ambaye anadaiwa kuwa alikuwa akitumia zaidi mitishamba kushinda vita nyingi, kwa sababu hata dawa alizokuwa anatumia ndizo zilizokuwa zikitumiwa na Mtwa Munyigumba, huku Mwamubambe mwenyewe ndiye akielekezwa kuzitafuta porini. Kutokana na wapiganaji wengi kuuawa na Mwamubambe, wapiganaji wengine walikuwa wakilia na kupiga kelele,
Ehehehe, Mtwa Twisila, Mtwa Twisila,
wakimaanisha
hehehehe, Mtwa tunakuisha.
Hapa hasa ndipo lilipoanza jina la kabila la Wahehe kutokana na kelele walizokuwa wakizipiga. Wafuasi wake walikuwa wanakufa sana. Siku moja Mkwawa akajiwa kwenye ndoto na baba yake Munyigumba, ambaye alimwambia kwamba hilo jitu hawataliweza, lilikuwa likichomwa mikuki linachomoa na kuwarushia wao na kuwaua, anasema Mwalugala Mwayuyinga. Mtwa Mkwawa akalazimika kujipanga upya ili kupigana na kurejesha maeneo yote yaliyokuwa yametawaliwa na Mwamubambe. Mapambano makali kabisa ya Mkwawa na wafuasi wa Mwamubambe yalianza. Mwamubambe alipoona mambo yamemzidia akatimua mbio, lakini wapiganaji wa Mkwawa wakaanza kumfukuza. Kwa vile Mkwawa alikuwa ameelekezwa na baba yake ndotoni kuhusiana na Mwamubambe, akaamua kumtuma Mukimayena Mwakinyaga ambaye alikuwa mganga wa kienyeji ili akamuue. Baada ya kufanikiwa kurejesha utawala kwenye himaya yake mwaka 1890 kufuatia kumtwanga Mwalubambe Mwalunyungu aliyekuwa na Walugaluga kutoka Tabora, Chifu Mkwawa aliendelea kuimarisha utawala huo kwa ujasiri mkubwa, akiwazuia Wamasai wasiende kusini, pamoja na kupambana pia na biashara ya utumwa iliyokuwa ikiendeshwa. Wakati huo huo, alikuwa ameimarisha urafiki wake wa kibiashara na Waarabu katika pwani ya Tanganyika, ambao walimpatia bunduki pekee aliyokuwa akiitumia mwenyewe. Kufikia mwaka 1890, majeshi ya Ujerumani maarufu kama Wissmann Trap, kikosi cha Wissmann, yalikuwa yamefanikiwa kuyashinda majeshi ya upinzani ya Abushiri na kuitwaa pwani yote ya Tanganyika, wakati huo ikijulikana kama German East Africa. Wakati wa kiangazi cha mwaka 1891, Von Zelewski aliamua kupambana na hali hiyo kwa kutumia nguvu ya kijeshi kuanzia Kilwa kuelekea bara. Mtwa Mpangile, mdogo wake na Chifu Mkwawa, ndiye alikuwa kamanda wa jeshi la Wahehe. Ndiye aliongoza jeshi hilo katika vita ya Lugalo, kama ilivyokuwa wapiganaji wote wa Kihehe. Mpangile alikuwa na uzoefu mkubwa wa vita, ingawa ni vita dhidi ya makabila mengine, lakini sio kwa jeshi mara lenye mbinu kama la wazungu. Tofauti ya makabila mengine ya Kiafrika ambayo machifu wao ndio walikuwa mstari wa mbele, Wahehe walikuwa na mbinu kama za wazungu kwa kumwacha chifu wao nyuma akiamuru namna ya kushambulia. Jeshi la Wahehe kwenye vita ya Lugalo lilikuwa na wapiganaji 3,000. Ndilo lilikuwa imara zaidi kulinganisha na makabila mengine yote yaliyolizunguka. Ushindi dhidi ya makabila mengine ya jirani ulikuwa umewapa ujasiri mkubwa na uzoefu wa vita, na kwa hakika walikuwa wamejitolea kuhakikisha wanapambana kufa au kupona, kuhakikisha wanailinda nchi yao dhidi ya wavamizi wa kigeni. Wengi kati ya wapiganaji wa Kihehe walikuwa na mikuki na ngao, zilizotengenezwa kwa ngozi kama zile zilizokuwa zikitumiwa na Wazulu. Wengi walikuwa na mashoka. Chifu Mkwawa alikuwa anafahamu kwamba majeshi ya Wajerumani yalikuwa yamekuja kwenye himaya yake. Taarifa zilikuwa zimemfikia mapema mno na kuifahamu mikakati yao yote. Vijana wake mashujaa waliviona vikosi vya Wajerumani wakati vikikaribia Uhehe na kupeleka taarifa za uwezo wa kijeshi hilo la wazungu. Hivyo walikuwa wamejiandaa kuwakabili. Mwanzo wa mapigano, Wajerumani wafyekwa. Baada ya hapo, Chifu Mkwawa aliongoza vita ya chini kwa chini, na ilipofika mwaka 1898 Wajerumani walifanikiwa kumzunguka, lakini walishindwa kumkamata. Badala yake alijipiga risasi. Kujiua kwa risasi kwa Mkwawa kulikuwa ni ushujaa wa kukataa kuwa chini ya wakoloni. Hadi leo kitendo hicho cha kujiua kwa Mkwawa kwa kabila la Wahehe kinaonesha kupinga dhuluma. Machapisho kadha wa kadha yamechapishwa juu ya historia ya Wahehe na hasa ukoo wa Mtwa Mkwavinyika Munyigumba Mwamuyinga maarufu kama Mkwawa. Lakini yote hayo hayakunikataza kuongea na Mtwa Adam wa Pili.
Mboni Talk Show. Mboni.
Oh yes, leo niko na chief. Niko pembeni na chifu. Chifu sio machifu chifu sijui proper Chief Adam Sapi Mkwawa. Karibu katika The Mboni Show.
Asante.
Kiukweli kama natetemeka kidogo, unajua kukaa karibu na chifu sio kitu ambacho nilikuwa nimetegemea.
Ndio.
Lakini kwa neema ya Mungu leo tuko pamoja.
Kabisa.
Wanyanyembe walimuita Mtemi Mtwa Mkwawa, Waswahili walimuita mfalme na Waha wao walimuita Mwami, na shuleni tulijifunza tukamuita Chifu Mkwawa. Majina haya yote hupewa kiongozi wa wakati huo, yaani karne ya 19 kushuka. Katika vitabu vya wasomi mbalimbali wanasema akina Mkwawa asili yao ni Uhabeshi. Waliingia Iringa mwaka 1700 na baba yake Mufwini, wakati huo Iringa ikiongozwa na mfalme Mwamiduda. Uchifu kina Mkwawa ulitokea kwa upande wa Umamani mwaka 1855. Chifu Mkwawa alizaliwa na alikuwa na ndugu zake ambaye ni Mpangile, Kilemaganga na wengine katika jiji la Lungemba. Baada ya historia hiyo fupi, leo kama ambavyo nimekuambia, tunaye Chifu Adam Mkwawa, chifu mdogo kwa umri, yani sijui nikwambieje, ukimwangalia mwenyewe unamuona kabisa ni chifu mdogo. Chief Adam Mkwawa, wewe ni chifu wangapi?
Kutoka kwa Chief Mkwawa, mimi ni kizazi cha tano.
Yes. Kizazi cha tano.
Cha tano.
Okay, wewe ni kizazi cha tano. Okay, bora tumepata kujua ukweli kwa sababu kuna wengine wanasema wewe ni wa sita, wengine wa saba. Kwa hiyo bora leo umetupa jibu sahihi.
Sawa sawa.
Okay, kutokana na umri wako wa uchifu, kwako ni mzigo ama unachukuliaje?
Ndio. Kwa sasa ni kadri muda ulivyozidi kwenda, nimezidi kuzoea cheo kwa vile nilikipokea nilivyokuwa mdogo, nilikuwa sielewi mambo mengi, lakini anazidi muda unavyozidi kwenda na mimi naweza kukielewa zaidi. Kwa hiyo sio mzigo kivile, tunaweza, yeah, tunajaribu kutatua mambo mengine kwa njia tofauti, lakini tunafanikisha mbele.
Okay. Unaupataje uchifu?
Uchifu unapatikana ndani ya damu ya chifu aliyetangulia. Kwa hiyo ni kama mimi baba yangu, mtoto wake wa kwanza wa kiume na mke wa kwanza ambaye atapata mtoto wa kiume, yule ndo atakuwa chief. Kwa hiyo ni kama kwa Mkwawa mtoto wake wa kwanza na kuja kwa Sapi, kwa kuwa alikuwa na wake wengi, lakini bado akapata mtoto wa kwanza na mke wa kwanza alikuwa ni Sapi. Kaja Adam spika wa bunge, kaja babangu Abdu, na saizi mimi hapa.
Okay, umeniambia hapo alikuwa na wake wengi. Alikuwa na wake kama wangapi?
Wake naona 62, 62.
62.
62.
Sio mchezo.
Hapana.
Kwa hiyo tunakutegemea na wewe Chief Adam wake 62 au zaidi.
Hapana. Mimi Mwenyezi Mungu ataka alivyonipangia basi hivyo tutaona Mwenyezi Mungu alivyonipangia. Inshallah.
Okay. Una majukumu gani katika utendaji wako wa kila siku kama chief?
Kwa muda kama huu au generation ya sasa hivi, chief yeye ni kudumisha mila na desturi ziweze kuendelea kuheshimika au kukumbukwa katika jamii yetu ya kisasa.
Okay.
Yes, kwa hiyo.
Shule wanafunzi wenzako wanakuchukuliaje, Adam?
Kwa shule wapo wanaonifahamu mimi kama chief, wapo ambao wananifahamu mimi kama Adam, lakini kuna muda mwanzoni wanaweza wakawa wamenizoea kama chief, ndio tunaelewana ndio kabisa, yes. Na pia tunaweza wanaweza wakawa wananijua mimi kama Adam. Kwa hiyo mimi muda mwingi siji introduce kama chief, na kuwa naji introduce kama Adam, ili sometimes kuwa na attention inakuwa kitu kigumu sana kwangu mimi kupata hata marafiki. Kwa hiyo inaweza ikaniletea ugumu muda mwingine, lakini muda mwingine pia inakuwa ni nyepesi, inaweza kusaidia.
Oh, okay. Kabla hatujaendelea mbali kidogo, nimeona una mtu upande wako wa kulia.
Ndio. Yeah.
Sijui ni nani na kwa nini amesimama na wewe?
Huyu mtu kulia kwangu ni kama mlinzi wangu, lakini pia ni kama kakaangu ambaye ananiangalia mimi hapa. Kwa hiyo ni kama mimi nikiwa kama mratibu tuseme. Nikiwa niko labda shule au kuna kitu kingine nacho attend, barua hivi vitu vingine vyote vinaenda kwa kakaangu hapa pembeni.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kawaida ya chifu lazima uwe na mlinzi au Okay.
Mlinzi au assistant, yes. Yes.
Wanakuwa wangapi au ni mmoja?
Wawili, lakini kwa sasa hivi naona nipo na mmoja ni wa dawa dawa zile za kichief.
Okay.
Yeah, lakini kwa sasa hivi nipo na kakaangu hapa. Ndio.
Chief, sasa hapo ndo umeharibu. Yaani huyu mimi yani naona kama ungemweka, yani ungenitafutia ule wa dawa kwa sababu nina mambo mengi. I'm just kidding. Kwa hiyo unakuwa na wawili, mmoja wa dawa.
Yes.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukiwa katika sherehe zako labda au za mila, lazima wote wawili wawepo.
Yes, lakini muda mwingi sasa hivi nipo na kakangu hapa.
Okay.
Yes.
Ushawahi kuwa na huyo mtu msaidizi wako mwingine ambaye anatoa dawa, na ulishawahi kutoa dawa kwa mtu au bado hujafikia kiwango hicho?
Kiwango hicho naona bado sijafikia, lakini zipo ambazo zinafahamika kwa kama sio mimi, kwa sababu hizi dawa nazo zinahitaji experience, yani muda ni mtu kuzijua toka mwanzoni. Kwa hiyo naweza nikapata kidogo maelezo kutoka kwa wazee wale au hata kwa familia, kwa sababu wao tayari wameshapitia, wanajua kipi ni bora na kipi sio. Ndio.
Okay. Wakati unasimikwa uchifu ulikuwa na umri wa miaka 13 kama sikosei.
Ndio.
Hivyo baba yako mdogo alikukaimu mpaka ulipofika mpaka mwaka 2018.
Sasa.
Wakati una umri ule wa miaka 13, hili jambo ulilichukuliaje na ulikuwa mdogo? Kwa upande wako ilikuwaje?
Kwa kweli hili jambo lilinijia kwa ghafla. Kwa sababu ndio miaka 13 hutafikiria vitu vingi zaidi ya utoto ule wa pale. Kwa hiyo muda ule babangu alikuwa akiangalia mambo yote haya na dadangu akiwa akishughulika kwa vitu vingi, mimi nilikuwa unactive. Kwa hiyo sasa alivyofariki babangu na kusimikwa muda ule ni akifariki tu chief wa muda huo, hapo hapo anayefuatia ndo anasimikwa.
Okay.
Kwa hiyo muda ule wa mazishi yanavyoendelea na mimi huku ndo nasimikwa. Kwa hiyo yes, kwa hiyo mimi pale nilikuwa sifikiri chochote kuhusu chief.
Yes, kwa sababu ulikuwa na maumivu ya baba.
Kwa loss tu, Yes, ndio.
Okay. Kwa hiyo baba anazikwa hukushuhudia au ulikuwepo Walivyomaliza ndo wanakusimika?
Nilikuwepo. Actually walinisimika kwanza and then tukaenda kumzika pamoja na ndio.
Kwa hiyo ulienda kumzika baba kama mtoto na ulienda kumzika baba Kama chief.
kama chief. Sawa, sawa.
Oh, okay.
Ndio.
Chief Adam, hebu niambie mazingira yako ya haya ya kawaida tu.
Huwa una mingo na rafiki zako au mtaani hapa unatembea tembea, unacheza na wenzako, I mean, au mila na desturi, sorry, mila na desturi hazikuruhusu?
Mimi ni mtu wa watu wote. Kwa hiyo kawaida ukienda nje mahali ninapoishi na familia yangu, mtu yote ukiuliza pale anaweza kumfahamu chief ni nani, kwa sababu nimeshazoeana nao. Ndio natembeaga mjini pale, wapo wanaonigundua kwa sababu natembea kama mtu tu wa kawaida, hawezi kugundua ni kama chief. Kwa hiyo ndio nakuwepo na watu, rafiki zangu, hata hapa nimekuja na rafiki zangu pia. Kwa hiyo niko socialized pia.
Okay.
Tuseme.
Na okay, sijui lakini this is your personal, ukijisikia kujibu utajibu chief, sababu wewe ni mkubwa bwana, tuko kwenye eneo lako, kwa hiyo ukijisikia kujibu utanijibu. Huwa unakwenda club?
Hapana.
Hujawahi kwenda?
Hapana, ndio. Kwa sababu
Huendi kwa sababu ya uchifu, si ndio?
Kwa sababu ya uchifu na pia jinsi malezi ya mama yangu, sisi ni Waislamu. Haituruhusu.
Okay.
Kwa hiyo ni yes.
Okay. Nashukuru sana. Uchifu una maana gani kwako?
Uchifu mpaka sasa hivi jinsi nilivyokuwa nao kutoka marehemu babangu, na uelewa ni cheo ambacho hakikwepeki. Na itabidi niendelee nacho mpaka siku yangu ya kuondoka hapa duniani.
Naomba twende break tukiwa na wadhamini wetu ambao ni Serengeti Lager. Tunarindima tukiwa Iringa kwa Chief Mkwawa. Niko na Chief leo, kwa hiyo mambo yote leo ni manof. Naomba twende break, tukirudi tunaendelea. Tumerudi kutoka break. Ka hali ya hewa ka Iringa bwana ni katamu. Kabaridi si kabaridi, lakini baridi ipo. Najikaza tu hapa kwa sababu leo niko na Chief. Chief, tuendelee. Ulikuwa una explain about kuhusu uchifu na maana gani kwako wewe?
Naam. Uchifu kwa kweli mimi ulinikuta ghafla. Nilipokuwa mdogo baada ya babangu kufariki, ukanikuta ghafla, kwa hiyo sikutegemea. Au nilikuwa najua mimi nitakuja kuwa chief kwa sababu pesa, lakini yeah, majukumu yake nini nilikuwa sijafahamu.
Lakini ukujua
Kwa hiyo kadri muda mnavyozidi kwenda na ninavyozidi kuwa, nazidi kuelewa kiundani zaidi.
Okay.
Ndio.
Okay. Nimeona umeshika hii. Mimi ni mdadisi dadisi kidogo. Ni nini hii?
Hii ni fimbo ya babu yangu Adam. Adam Sapi Mkwawa, spika wa bunge. Ilikuwa fimbo yake akitembea nayo, ni ya kutembea, ni sehemu za utulivu. Yes. Haihitaji, yani kuna zile za mikuki, zile zina maana yake zingine tofauti.
Okay.
Na hii hapa yani ni kama kusocialize, kutembea na watu hivi, ndio.
Umeniambia mikuki.
Yes.
Na natamani kweli kweli kwa sababu nimeona setup yangu ya leo kuna mikuki miwili hapa. Sasa nadhani ningepata ungetuambia kidogo hii mikuki ina maana gani?
Yeah. Mkuki wake wa kulia huo ni kama huu wa kwangu, wa sehemu za utulivu kama hivi tunavyoongea. Na huo wa kushoto huo ni silaha.
Hebu tuone huo wa kushoto.
Wa kushoto ni silaha ambayo ni una dawa tuseme tayari, kama ni sumu. Kwa hiyo hauwezi kuwa nao mbele ya watu, unaweza udhuru. Yes.
Kwa hiyo huu ni maalum kwa ajili ya kama ni vita, kama ni nini, vya hatari hatari.
vitu vya, Hatari hatari.
Okay, sawa. At least tumeweza kujua tofauti ya hizo. Na hiyo mikuki mtu mwingine haruhusiwi kushika, si ndio?
Hapana, yes.
Okay. Yeah. Sawa. Hautakiwi kufanya kitu gani katika nyadhifa yako ya uchifu ambapo labda inaweza ikatengua uchifu wako au ikaleta picha tofauti?
Kutengua uchifu haitaweza kuwezekana kwa sababu uchifu unapita katika damu ya machifu ya kifamilia. Kwa hiyo katika nyadhifa ya uchifu wangu, vitu ambavyo sitaki kufanya ni ambavyo ni kuheshimu, ni kuto kuheshimu mila na desturi. Manake kama mimi ni nasimamia mila na desturi kwa Wahehe, itabidi na mimi nioneshe mfano kuwa na mimi naiheshimu. Ndio.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, kutoheshimu mila na desturi. Yes.
Oh, okay. Katika kawaida haya mavazi unavaa kukiwa kuna kitu rasmi, si ndio?
Sawa sawa. Yes.
Huwezi tu kusema unavaa unatembea.
Hapana.
Okay. Katika maisha yako pia ya kawaida, hii pia huwezi kwenda nayo popote?
Ndio.
Au unaweza ukavaa jeans na ukaenda ukabeba huo?
Hapana. Hivi ni vya vitu Vya, yeah, vitu muhimu niseme au vitu vilivyokusudiwa kutembelewa na vitu kama hivi.
Vya asili. Okay.
Yes.
Ukiwa chief unaruhusiwa kufanya kazi nyingine tofauti, unaweza ukaajiriwa au mila haziwezi kuruhusu kutokana na cheo chako, sababu cheo chako ni kikubwa sana?
Kwa sasa hivi jinsi dunia ilivyokuwa inaendelea, chief pia anahitaji kuajiriwa, sawa, au ni vizuri zaidi chief akiwa na kazi ambayo hajaajiriwa, lakini maisha atakapokusukuma itabidi uende nayo. Kwa hiyo kuajiriwa, na mimi pia nasoma ili niweze kujipata kazi, niweze kujisaidia mimi, familia pamoja na jamii yangu kwa ujumla. Kwa hiyo, ndio.
Okay. Unasomea nini?
Sasa hivi naenda kusomea software engineering.
Okay.
Ni engineering kuhusu mambo ya software.
Oh, okay.
Computers.
Na kurudisha nyuma tena kidogo.
Ndio.
Napenda kujua siku ile ambayo umekuwa official ulivyokuwa na miaka 18, yani ndio ile rasmi umekabidhiwa, though ulikabidhiwa, lakini ile kuanza majukumu rasmi.
Ndio. Ndio.
Katika zile sherehe kulikuwa kuna walimu wako wa shule?
Waliojitokeza? Sikufuatilia sana, lakini wanaweza wakawepo na nahisi walikuwepo na wachache waliweza kuona picha au ndio, zilikuwa over, ndio.
Yeah, kwa sababu zilikuwa all over.
Yes, wengi wao walikuwa proud of me, walinifurahia, waliniombea mema na ndio nashukuru sana Yes, ndio.
Okay. Umeshakuwa ile kila kitu sasa, ile umerudi kama leo labda lese labda Jumapili hii Ndio umefanyiwa hizo mila zote.
Ndio.
Jumatatu unarudi shule, ilikuwaje? Ulijisikiaje? Yani unaenda shule sawa, lakini yani kuna kitu kilikuwa yani kote kimeonekana.
Kuna mengi ambayo yaliweza kubadilika jinsi muda ulivyokuwa unaenda, lakini kubadilika pale pale haikutokea, havikutokea vingi sana.
Okay.
Yeah, niliweza kwenda shule, wapo waliosema waliniona kwenye TV au kwenye source yote ya nani ya TV au magazeti, lakini vilikuwa sawa tu, vilikuwa kawaida, ndio.
Okay. Na baada ya kuanza kazi ya uchifu rasmi, kitu gani kilibadilika katika maisha yako?
Watu wengi walizidi kunifahamu, hiyo ni ya kwanza. Nimeweza kukaribishwa kwenye sherehe kubwa kubwa za kiserikali, pia za kimila, machifu wengine wakinikaribisha, tunaweza kufahamiana na machifu wengine tofauti. Ndio, nimeweza kuonana na watu wengine watalii, naweza kuelewana nao, kupata historia kivyao, wanavyoelewa wao na mimi, yes, kama hivyo.
Okay. Tuliona unashiriki pia kwenye sherehe za kiserikali.
Ndio.
Ile inakuwa tu ni wewe unaenda au kukiwa kuna sherehe kubwa za kiserikali lazima wewe uwepo? Ni wajibu uwepo?
Nikihitajika, wakiniita naweza nikawepo. Na pia naweza nikashiriki kama nikishiriki kama Adamu wataweza wakaona tu kama mwananchi mwingine, ndio.
wa kawaida.
Lakini kwa kichief ndio kuna nafasi yake pale serikalini. Kwa hiyo nashiriki kichief kuonesha niko na Wahehe ambao tuko pamoja na serikali tuseme.
Okay. Sasa kwa mfano uchifu wako una athari gani na kwa mtu labda wa Kigoma?
Athari ni kwa sababu wote hapa Tanzania mila, desturi hatuna tofauti kubwa sana. Kwa hiyo athari yangu hapa haitakuwa kubwa sana kivile, zaidi ya wao tu kukumbushana kuendeleza mila na desturi, kwa sababu ni muhimu katika jamii ya sasa hivi jinsi na teknolojia inavyozidi kuendelea. Yes.
Chifu Adam, tunatambua kuwa hauko kwenye mamlaka yoyote ya kiserikali.
Lakini ukiwa kama chief,
Ndio.
kuna adhabu unaweza kutoa kwa Wahehe ambao wanafanya makosa mbalimbali?
Kama kutakuwa na makosa yametokea ya kimila ambao wananchi wanaweza kaja kulalamika kwa chief, ndio nitayapokea na mimi nitaita meza yangu ya wazee ambao tutaweza kushirikiana jinsi ya kutatua hilo tatizo. Kwa hiyo wazee, chief pamoja na serikali tutaangalia jinsi ya kulitatua hilo tatizo. Kama ni adhabu, tutaona itakaje katika katiba ya serikali ya sasa hivi, na sisi na mimi kama chief tutaona inakuwaje.
Oh, okay, that's very good. Ikiwa wewe ni kiongozi wa Wahehe, unawasaidiaje Wahehe ambao wako Mwanza?
Mimi kama chief nawasaidia wananchi waliokuwa mbali na walipotoka kama hapa Iringa, Wahehe kwa yes. Kwa hiyo ni kuwakumbusha tu waendelee kuzikumbuka mila na desturi zao, waweze kurudi nyumbani kufanya matambiko kama sisi Wahehe tunavyofanya kawaida, kuwaonesha watoto wao wametoka wapi, ndio, na vitu kama hivyo.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kila mwaka, kila the end of the year mnafanya kitu?
Yes, kila mwaka kuna kuwaga na sherehe ya Mkwawa.
Okay, kwa hiyo ile ni kwa ajili yenu nyinyi tu au hata sisi jamani wakina Mboni Show tunaweza tukaalikwa tukaja?
Mnaweza kukaribishwa, mwananchi yote atakayepata message ile anaweza akafika.
Okay, I would love to. Yani Mungu akitupa uhai natamani kweli nije kuona hizo sherehe.
Inshallah.
Najua mnachinja, mnakula, mna nini. Kwa hiyo naona kuna mambo mengi ambayo nadhani tutaweza kujifunza.
Sawa sawa.
Chief Adam, ungekuwa na madaraka serikalini, ungeifanyia nini Iringa?
Ndio. Kwanza ningeangalia jinsi wananchi wanapohangaikia. Kwa hiyo ni kama kukiwa kunahitajika shule, hospitali, maji, umeme, vitu kama hivyo. Ni kama tu serikali sasa hivi wabunge wanavyoshughulikia. Kwa hiyo ni kama mimi nikija kupata hiyo nafasi, nitaweza kufanya kazi wanazozifanya sasa hivi na kujumuisha zaidi, kwa sababu na pia naweza nikashughulikia mila na desturi kwa undani zaidi, kwa sababu nitakuwa na nafasi ya kiserikali pia.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo sawa.
Okay. Kwa maoni yako, ungependa serikali irudishe utawala wa kichifu ndani ya serikali?
Serikali ingeweza ningependa ndio, lakini tungeangalia jinsi inakaaje katika katiba ya nchi, kwa sababu uchifu ndio una sehemu yake katika serikali, lakini sio kama ilivyokuwepo zamani. Kwa hiyo ingekuwa imerudishwa, ingekuwa sio mbaya, lakini bado ibidi tuangalie na jinsi tutaendaje na wakati.
Okay. Unadhani kwa nini serikali iliamua kuondoa madaraka ya uchifu kwa makabila mbalimbali?
Cha kwanza ni ilifanywa hivyo kwa sababu kutoa vita katika makabila tofauti. Kwa sababu kama ingekuwa bado kuna uongozi katika kila kabila, bado kungekuwa kuna matatizo ya ardhi au shamba, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kitu cha kwanza ambacho walijaribu ku avoid au kukikwepa. Kwa hiyo kwa ujumla, Mwalimu Nyerere aliufuta uchifu muda ule ili kuifanya nchi ya Tanzania au Tanganyika iwe nchi moja. Kwa hiyo yani kama Mhehe na au kabila lingine lolote tunaweza tukakaa na tukaelewana.
Okay, jamani, Iringa raha, Iringa raha. Yaani nimepokelewa vizuri, chifu amenipokea vizuri, eh? Kama ambavyo unajua, bila kuwasahau Asas. Yogurt zetu za Asas baridi, kwa hiyo nimeziweka kidogo, nasubiria nikipata kuku zangu za kienyeji. Naomba niende break tukiwa na mdhamini wetu Serengeti Lager. Bado niko na Chief Adam, nikirudi tunaendelea. Tumerudi kutoka break tukiwa na wadhamini wetu Serengeti Lager, lakini tumesindikizwa na Asas. Niko nyumbani, niko kwenye familia yangu ya Asas, kwa hiyo niko nyumbani Asas. Chief, kuna kitu kidogo nimejiuliza. Kwa nini wewe ni mtoto wa mwisho lakini ukapewa uchifu?
Kama nilivyosema mwanzoni, mtoto wa kiume Wa kwanza kwa mke wa ndoa wa kwanza ndo atakayekuwa chief. Kwa hiyo haijalishi kuwe kuna wanawake wangapi waliotangulia, kama mimi ninao dada wanne walionitangulia, mimi ni watano. Kwa hiyo wale dada wote Wa kwanza.
Kwa mke wa kwanza. Okay.
Wapo, yupo wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Afu wa mwisho ndo nikawa mimi wa kiume. Kwa hiyo mimi ni wa kiume peke yangu kwenye familia, na ndio maana nikawa chief.
Ah, okay. Bana, mimi nimekuja hapa Iringa lakini mpaka sasa hivi mbona sijakaribishwa hata kadogi, kambwa hata kadogo kadogo jamani kakubanika. Eh? Chifu, inakuwaje Iringa inasifika sana kwa kula mbwa?
Hapana. Kwa kweli Wahehe hawali mbwa. Ni hiyo tu ilitokana kwa sababu ya sisi huku maharage yanaitwa idogi.
Ah, maharage yanaitwa idogi.
Idogi. Kwa hiyo mzungu kusikia hivyo akajua ni mboga, Ni mbwa, dogi.
Dog.
Kwa hiyo ikaleta hiyo mbwa.
Ah,
Ndio bwana. Lakini ni utani mzuri. Sio mbaya.
Oh, yes, kwa sababu utasikia bwana, kila mtu niko Iringa nikiposti, vipi ushakula kadogo, ushakula kambwa jamani, mmeshaambiwa. Iringa maharage wanaita kadogi. Ah, Idogi.
Idogi. Yeah, idogi.
Kwa hiyo idogi, kwa hiyo msije mkaa hivyo, umeona. Chief Adam, sema kwa nini tunazoea sana kuita chief?
Ndio.
Eh, why chief chief? Sisi tunatakiwa tukuite Mtwa Adam wa pili.
Ndio.
Mtwa, niko na Mtwa Adam wa pili. Hili chifu, unajua tena wazungu chifu chifu, hapana. Mimi nitafurahi kweli kama tukiwa tunamuita Mtwa Adam wa pili, tukaitoa ili chifu, lakini chifu naona ndio imekuwa kila sehemu chifu chifu. Jamani, huyu ni Mtwa Adam wa pili. Nimefurahi sana kuwa na wewe katika The Mboni Show. Na nimefurahi kwa sababu sehemu ambayo umenileta, labda umwambie, yani hii ni sehemu special, sio kila mtu anaweza kuja hapa. Leo venue yetu ni wapi, Mtwa?
Hapa tupo Kalenga, kingome ya Mtwa Mkwawa mwenyewe. Na hii ni nyumba ya Chief Adam Sapi Mkwawa, spika wa bunge ile. Ndo hii nyumba yake na sisi tunaishi hapa. Na pia ndio, na mjini.
Nimefurahi sana kuwepo hapa kwa sababu kama unajua utalii wa ndani ni muhimu sana.
Kabisa.
Unamwambia nini yule kijana ambaye anatukuza utalii wa nje, anasahau utalii wa kwao?
Mtu yoyote mtazamaji anayeangalia, ni vizuri sana ukianza kufanya utalii ndani ya nchi yako ili kujua mmetoka wapi, ili na ukienda huko nje uweze kutofautisha jinsi wanavyokueleza wao na tunavyokueleza sisi hapa nyumbani. Kwa hiyo utalii wa ndani ni kitu kizuri sana ambacho kinaweza kutuelimisha sisi pamoja na vizazi vijavyo.
Okay.
Ndio.
Nikiwa namalizana na wewe, una kitu gani cha kumwambia mtazamaji ambaye anakuangalia sasa hivi katika The Mboni Show?
Yes. Kwa kweli tujitahidi tu kudumisha, kuendeleza mila na desturi, kushirikiana na utandawazi tuseme, au yes.
Chief, kabla hatujaondoka na wewe, nataka unipe, uniage, yani uniambie neno moja kama unaniaga, sijui unipe blessing, unipe baraka. Najua wewe ni chifu na baraka zote, unipe mabaraka ya kutosha. Na utuage kwa lugha moja ya Kihehe, na pia kama hautojali, uko kwenye Instagram?
Yes.
Unaweza kumwambia mtazamaji ambaye anakuangalia sasa hivi kwenye Mboni Show ili akuangalie aweze kupata vitu vile vitatu zaidi kutoka kwako.
Kwa Instagram natumika kama Adam Chief 2. Adam Chief alafu mbili, mbili ya kawaida.
Okay, kwa hiyo ni Adam Chief 2.
Mbili.
Okay.
Na ipo na sasa hivi tumetengeneza moja ya heritage ya Mkwawa ambayo inaendelezewa kwenye matengenezo, lakini itapatikana kwenye hiyo Adam Chief wa pili.
Oh, okay.
Yes.
Mimi nafurahi, nimefurahi, nasema tena nimefurahi.
Ndio.
Naomba nikukabidhi kikombe hiki, kitakuwa ni kikombe chako ambacho umeona ukifungua mwenyewe kwenye At least na wewe upate memory.
Yes.
Maisha yanakuwa miaka hiyo tena mimi Mboni nishakufa, mara umekutana na mtoto wangu. Mwambie nilikuwepo kwenye Mboni Show. Kwa hiyo nashukuru sana. Mimi nasubiri baraka zako uniage.
Kamwene, unaitika kamwene.
Okay, kamwene.
Hiyo ni salamu. Kwa muda mwingine utakavyorudi tunasema weuli. Kama ulikuwa Weuli.
Tunasema? Weuli.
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 Yes, weuli. Yes.
Weuli.
Ndio.
Oh, okay.
Karibu tena hiyo.
Oh, asante. Nashukuru sana.
Hamna shida. Asante.
Asante sana kwa muda wako na kutakia kila laheri kwenye harakati zako na kutakia kila laheri kwenye masomo yako.
Asante.
Kwa hiyo lakini utakapooa yule mke wa kwanza, nitakapokuwa hai, usisahau basi kunialika kwenye harusi.
Hamna shida, hamna shida. Gendelage uludodi ulukafula denyeka. Mkwava mkwavinyika. Mkali kuvagosi, kuvadala tage matenengo.
Chifu, asante. Mtwa Adam wa Pili, asante sana kwa blessing. Na nimeona hapa kuna maneno umeyaongea alafu umeyatoa sana msisitizo. Yana maana gani?
Yana maana kuwa Mkwawa alikuwa mkali kwa wanaume na mpole kwa wanawake.
Oh, kwa hiyo na mimi sasa kwa sababu mwanamke, kwa hiyo safi sana.
Tumekuwa, yes.
Na nimefurahi kwa sababu umeniambia mimi ndio mwanamke wa kwanza kuja kukufanyia interview.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunipa hiyo nafasi.
Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.